Hekima ya kufanya maamuzi ya kuoa. Sasa kama tulivyokwisha kusema, huwezi kufanya maamuzi kwa akili zako, unamhitaji Mungu. Sasa Biblia inasema, na katika kila kitu mnachokifanya mkifanye katika msingi wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hekima ya kwanza au mbinu ya kwanza inasema, mtumie Yesu Kristo akuchagulie au akuoneshe mtu sahihi. Mtumie Yesu Kristo akuchagulie na akuonyeshe mtu sahihi. Samuel wa kwanza 16:7.
Samueli wa kwanza
16:7.
16:7. Neno la Mungu linasema kwamba lakini Bwana akamwambia Samueli,
Bwana akamwambia Samuel,
usitazame uso wake
usitazame uso wala urefu wa kimo, kwa maana mimi nimemkataa.
wala urefu wake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana haangalii kama binadamu aangaliavyo,
Bwana haangalii kama binadamu aangaliavyo,
maana wanadamu hutazama sura ya nje,
kwa sababu binadamu hutazama sura ya nje,
bali Bwana hutazama moyo.
bali Bwana hutazama moyo. Bwana Yesu asifiwe. Usimwangalie urefu, kimo, uzuri, unene, sawa? Labda amekatia na six packs, ana misuli, ni mrefu, ni hivi, ni hivi, ni hivi. Usimtazame hivyo nje, sawa? The true man is inside. Sasa hakuna anayeweza kuona moyo wa binadamu. Kauli moja inasema kwamba moyo wa mtu ni nini? Ni kichaka. Huwezi kujua ndani yake. Wengine tunajua kucheka vizuri, tunatabasamu muda 24 hours, ukutana na sisi amina. Wengine ni Bwana Yesu asifiwe 24/7, masaa 24 siku 7 za wiki. Sisi ni Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi si ndo huyu? Unaweza kusema mtumishi ndo huyu, ila ndani hafai. Sawa? Yamkini anaweza akakaa hapo, akakaa kwenye huo uaminifu kwa mwanzoni tu, ila kule mbele akashindwa kuvumilia. Ila Mungu anakutafutia mtu ambaye ana uvumilivu, atakubeba, atakusaidia. Sawa? Na ndio maana wengi wanasemaga kama unanipenda tusubiri wakati wa shida ndio tutajuana, tutatenga maharage na mahindi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sasa ili uweze kufanya haya maamuzi sahihi, ndugu yangu, mtumie Yesu Kristo. Muulize Yesu Kristo aingie akutafutie. Na unamuulizaje Yesu Kristo? Kwa kuomba. Biblia inasema kwa namna hii msijisumbue isipokuwa kwa kusali na nini? Na kuomba. Sawa. Na kwa namna hii haiwezekani isipokuwa kwa kusali na kufunga. Sawa. Lazima urudi kwa Yesu. Yeye ndo amemtengeneza mwanadamu, yeye ndo anayemjua, yeye ndo anajua package ya kila mtu. Kama neno la pale Mwanzo Marko 10:6 inavyosema, mwanzo alimuumba mume na mke. Kwa hiyo anamjua nani ni huyu, nani ataenda na huyu, nani huyu amfai, nani hatamfaa. Sawa, kwa sababu wakati tunadesigniwa, Mungu anavyotudesign, anatudesign kwa ajili ya kusudi fulani. Kwenye hilo kusudi anakudesignia na mtu mwingine ambao utatembea naye kwenye hilo kusudi. Sasa mke ni mtu ambaye utatembea naye maisha yako yote. Sawa? Ila marafiki utatembea naye, utakutana naye utu uzima, akikufikisha mahali fulani ataondoka. Ila mke ndo ukikosea kuoa, kosea kujenga, ila usikosee kufanyaje? Kuoa. Kosea kujenga ila usikosee kufanyaje? Kwa sababu huyu unaenda naye maisha yako, unatembea naye maisha yako yote. Bwana Yesu asifiwe. Unatembea naye maisha yako yote. Kwa hiyo lazima urudi kwa Yesu ili akupe mtu ambaye utatembea naye maisha yako yote. Sawa? Mwingine unaweza ukamkimbia Yesu, ukafanya maamuzi yako peke yako, ukakutana na mtu ambaye kabebeshwa maono fulani. Sawa? Yesu asingeingilia kusema na Yohana na Yusufu kwa njia ya malaika, kwa sababu yule ni Yesu mwenyewe alituma. So unajua malaika wanafanya kazi kwa kuagizwa. Kwa aliagizwa kwamba nenda kamwambie Yusufu usisite kumchukua huyu mtu kwa sababu amembeba mtu mtakatifu.
Usisite kumchukua mke wako. Sawa? Ila jamaa alikuwa ameshapanga kukacha. Na waje mtu ana mtoto. Mimi najua ndo naenda kufika wa kwanza, kumbe kuna watu walishafika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima Yesu aingie, atetee, atetee, atetee. Ndio maana ilibidi sasa malaika waende wakaongee na Yusufu. Wamwambia, usiache. Huyu mtu tumempa mzigo. Huu mzigo unaulea wewe na yeye. Anashikiliwa hapo. Tunaelewana? Ndio maana Biblia inatoa amri. Mke na amheshimu mume na mume ampende mke. Hii ni amri. Haikuambiwa kwamba mume mpende. Tunakuomba umpende mke wako. Imesema mume na ampende mke kama Kristo alivyolipenda nini? Kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kama Kristo alivyolipenda, hii ni amri. Kama umependwa na wewe penda. Sasa haijalishi ni mrefu ni mfupi, ni mnene ni sio mnene, anakufaa hakufai, umeambiwa mpende. Tunaelewana wapendwa katika Bwana? Kwa hiyo ni lazima Yesu aingie ili akukutanishe na mtu sahihi. Kwa sababu unaweza ukajisubmit ukampenda mtu alafu mwisho wa siku akakuua tena. Si unasikia kesi za mume ameua mke, mke kamuua mume. Sawa? Ndoto yako ikawa imeishia hapo kwa kurupukushani tu ya uliona wenzako wanaoa na wewe ukaingia kuoa. Uliona wenzako wanaolewa na ukaingia kuolewa. Alafu changamoto, nafsi inaongea ndani. Kadri miaka inavyoenda, nafsi inaongea ndani, alo, unazeeka. Inakwambia unafanyaje? Unazeeka. Ujioni, ushtuki, shtuka. Unafanyaje? Unazeeka. Unashangaa vitoto vidogo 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 vyako ghafla papa papa vimekuja vimeolewa vina watoto. Inakwambia alo, unafanyaje? Unazeeka. Sasa usikurupuke, rudi kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akukutanishe na mtu sahihi. Hiyo ndo namna pekee ya kukusaidia wewe katika kufanya haya maamuzi, na ndo mbinu ya kwanza ambayo itakusaidia wewe kufanya maamuzi. Mbinu ya pili ya kufanya maamuzi ya kuoa au kuolewa, tunasema tumia damu ya Yesu Kristo. Tumia damu ya Yesu Kristo. Hii ni hekima na pia unaweza ukaiweka kama mbinu. Sawa. Kazi ya damu ya Yesu ni kufanyaje? Kazi ya damu ya Yesu ni kutakasa, kusafisha, kuvunja maagano. Sawa. Si mnamjua Labani? Sawa. Labani kwenye ukoo wao ilikuwa mnaga tabia ya mdogo kuolewa kabla ya mkubwa. Sasa yamkini wewe mdada umechumbiwa na mkaka, kumbe ni mdogo nyumbani kwako. Au mkaka umemchumbia mdada, kumbe ni mdogo nyumbani kwako. Sawa? Alafu una mipango ya kumuoa au una mipango ya kuoa. Unaanza kuoa, unashangaa kuna vita unakutana nayo ambayo sio ya kawaida. Unakuja kufuatilia hii vita imeanzia wapi? Kumbe ni familia inamzuia aolewe au familia inakuzuia usiolewe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa damu ya Yesu isipoingia kukutenganisha na vitu vya kifamilia, kukutenganisha na hivi vitu vya kifamilia, hautaweza kuchomoka. Wewe unasubiri uolewe, kumbe familia inasema wewe mpaka dada aolewe. Alafu sasa unakuta na familia nayo iko mbaya kwa sababu dada naye amefungwa. Dada haelewi. Dada amefikisha miaka 40 yuko nyumbani, haelewi. Alafu misingi ya kifamilia inasema mpaka dada aolewe, wewe ndio ufanyaje? Uolewe. Ukicheza unaweza ukaozea nyumbani na wewe. Usipoingiza damu ya Yesu kwenda kusafisha na kutakasa, hautachomoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunamhitaji Yesu na damu yake, kwa sababu mbinu ya kwanza ni unamhitaji Yesu. Mbinu ya pili unahitaji aje na damu yake. Sawa? Biblia inasema hivi, mtakeni Mungu na nguvu zake zote. Sawa? Unaweza Mungu anaweza akaja lakini nguvu zake zisiwepo. Si unajua Mungu yupo kila mahali. Yupo kanisani na yuko baa. Sawa? Ila kwa nini kanisani nguvu zake zipo ila baa nguvu zake hazipo? Ila yupo kila mahali. Sawa? Kwa sababu baa wanamtaka Mungu awalinde, wakinywa pombe wasikabwe. Ila kanisani tunamtaka Mungu na nguvu zake atuhudumie na atuponye. Sawa? Kwa lazima ukimuita Yesu aje na ukombozi.
Sawa? Kwa sababu wanaume huwa tukimwoa mdada au muoi mdada kwa sababu ni mdada kama mdada, unaoa mdada na miungu ya kwao. Unamuoa mdada na miungu ya kwao. Yakobo alipomwoa Raheli akawa anaondoka, Labani akamfuata akamwambia, mbona umechukua miungu yangu? Labani akamwambia Daudi nani, Yakobo akaapa akasema, mimi sijachukua, endapo ukinikuta nayo basi unihukumu. Yeye anajua amechukua mke, kumbe Raheli anajua mchezo aliofanya, kabeba miungu. Sawa, alipofikiwa akaweka chini ya mapaja, akasema usiniguse kwa sababu nipo kwenye nini? Kwa ila Yakobo anajua amebeba nani? Mke. Na sasa sijajua kama alienda akagutuka huko mbele ya safari. Yamkini labda alikuwa anaenda na iabudu kisiri siri. Sasa damu ya Yesu sipoingia, nashangaa unambeba mtu kweli ni sahihi, ila anakuja na vifungo. Sawa? Anakuja na vifungo vya kwao, kwa sababu anahamishwa uhalali kutoka kule kwao analetwa kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unamhitaji Yesu akuoneshe mtu sahihi, halafu unahitaji damu yake iende ikasafishe na kutakasa na kutenga. Sawa? Biblia inasema tulikombolewa kwa damu sio iharibikayo. Sawa? Ile damu ile iende ikamsafishe ikatenge, ukakutanishwe na mtu sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaolewa Raheli unaweza ukaolewa na mtu ni unaona kabisa huyu ndio Isaka, mtu wa Mungu, hana shida. Lakini kumbe kwao kuna misingi, mke ni tasa. Sawa? Mke ni nani? Tasa. Upande wa kina Raheli, sawa, kulikuwa upande wa Rebeka kulikuwa hamna tasa, ila upande wa Abraham wake zao wote walikuwa ni tasa. Baba mtoto alikuwa mtoto, mke wa baba alikuwa tasa, mke wa mtoto alikuwa tasa, mke wa Yakobo alikuwa tasa, Raheli. Sawa? Ni kitu ambacho kipo kwenye uzazi, upo kwenye kizazi cha nani? Cha Abraham. Kwa dada, unaweza ukapelekwa kwenye ndoa, wewe ni mzima kabisa, huna shida, ila unafika kwenye ndoa unakutana huku kwetu mke azai. Kwa hiyo lazima damu ya Yesu ikutenganishe. Sawa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunamhitaji Yesu. Sawa? Sina option ya kukuambia nenda kakae, mtazame, oh, fanya hivi, fanya hivi. Sikutumi uende ukajipodoe. Sawa? Na kama upo kwenye relationship sikutumi uende ukavunje, ila ninakutuma uende ukaingize damu ya Yesu. Damu ya Yesu iamue. Mahusiano yanaendelea au hayaendelei. Unaweza ukavunja hayo mahusiano ikawa mbaya. Ukashangaa umeweka bifu na mtu. Ila ukitumia damu ya Yesu, damu ya Yesu inaleta amani. Sawa? Mbinu ya tatu ya kukusaidia katika kufanya maamuzi ya kuoa au kuolewa inasema ondoa majibu au machaguo ulionayo. Ondoa majibu au machaguo ulionayo. Watu wengi tunashindwa kukutana na watu sahihi kwa sababu tayari tuna majibu yetu. Kwa mfano, nilipokuwa mdogo, sasa hivi ni mdogo ila nilipokuwa mdogo zaidi nilikuwa napenda, nikikaa na wenzangu nasema kwamba napenda mdada wa design hii, awe hivi, awe hivi, awe hivi, namfafanua. Sawa? Wadada wengi tunatabia kusema awe hivi, awe hivi, awe hivi. Siku moja nilimsikia mwalimu akisema kuna mmoja anaomba usinipe mcha Mungu sana na usinipe wa dunia sana, awe angalau pale katikati. Ni nini? Machaguo ya mtu. Sasa haya machaguo huwa yana tabia ya kutukosesha na mtu sahihi. Kwa sababu unaingia na machaguo, unataka mwenye hela, alafu uletewe mwenye hela, unaletewa ambaye hana hela ili muende mkatafute hela. Bwana Yesu asifiwe. Unaletewa ambaye hana hela ili mkatafute nini? Hela. Wewe kwa kuwa unataka hela, unamwacha mtu sahihi, unaenda kwa mtu mbovu kwa sababu anayo hela. Unafika kwenye ndoa, ndoa kinawaka, thamani ya ile hela huioni tena, amani unakosa, unaamua kuvunja ndoa. Na changamoto ya ndoa ni kwamba ndoa ni ngozi. Sawa? Yaani ukishaolewa ukavunja ndoa, ukaja ukaolewa tena. Sisi tunasema wadau wa mtaani tunasema Muolewa, ila alisha, yani tunasema ndugu kachukua mke wa. Bwana Yesu asifiwe. Ndoa ni ngozi. Kwa lazima sasa uangalie maamuzi ambayo unayafanya. Usifanye machaguzi, usiwe na machaguzi mengi ambayo ni sahihi, yani machagulio yako wewe. Usifanye machagulio yako wewe mwenyewe. Usiingize option zako kwamba ninamtaka wa design hii, design hii, design hii, design hii. Mwingine unaweza ukasema namtaka mrefu, ukaletewa mfupi, ila ndani ana akili ya urefu. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ni nani? Ila nje ni mfupi. Sasa kama Mungu hajakukutanisha kama Mungu hajakukutanisha na mtu ambaye ni sahihi, unaweza ukaumia kwa kuwa maamuzi na machaguo unayoyafanya. Sawa? Changamoto na sisi wanadamu tuna hii tabia kweli, tunaendaga kwenye maombi tukiwa tuna majibu yetu. Unaingia kwenye maombi ukiwa tayari unaye majibu. Sawa? Unaenda kumwomba Mungu, ninaomba mke, ninaomba mume, ila tayari umeshampointi kijana wa mzee fulani. Jamani, Mungu, yule kijana akinikubali, nitatoa sadaka shukrani. Kumbe kijana wa watu hata sio sahihi kwako. Tayari unao majibu yako, tayari unazo options zako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inabidi uondoe hayo machagulio ili umruhusu Mungu afanye, akuongoze, akuambie hapa sawa, hapa hapana, hii sahihi, hii sio sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni maamuzi ambayo anakuhitaji hekima ya Mungu sana na inamhitaji Mungu aingilie kati, apiganie. Usijisumbue kutafuta, mwache Mungu akutafutie. Bwana Yesu asifiwe. Usije ukajisumbua kabisa kwamba sasa itabidi nianze kuvaa hivi, kuvaa hivi, kuvaa hivi. Wengine wamependana wako shambani. Sawa? Wengine wameoana wapo wapi? Shambani. Mke amefunga hivi kitambaa, mume amefunga hivi kitambaa, hapa pia pana vumbi. Wakakutana wakapendana. Wamekupendea wapi? Shambani. Kwa hiyo unaweza ukajipamba sana na usionekane. Na mbaya sasa hivi vijana hatuoi wa kanisani. Tunaoa wa nje. Kutokana na kasumba mbalimbali. Sijajua kwa sababu gani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ondoa machaguzi ambayo unayo. Namtaka mweupe, namtaka mweusi. Mimi namtaka awe mstaarabu. Mimi namtaka ambaye anafanya kazi, ameshaajiriwa. Oh. Kitakuja kiwaki. Sasa sijui utaendelea na hayo machaguzi. Bwana Yesu asifiwe. Inamhitaji Mungu, naondoa machagulio yako. Hekima ya tatu au mbinu ya tatu ya kufanya maamuzi ya kuoa au kuolewa inasema tumia silaha ya maombi. Tumia silaha ya maombi. Wafilipi 4:6 na Matthew 17:21. Bwana Yesu asifiwe. Maombi tunasema ni ndo funguo wa kila mlango. Maombi ndio master key ya kila mlango. Bwana Yesu asifiwe. Aliyoipata tusomee.
Msijisumbue kwa neno lolote,
Msijisumbue kwa neno lolote,
bali katika kila neno kwa kusali na kuomba,
bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru,
pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu.
Haja zenu na zijulikane na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa haja zenu na zijulikane na Mungu. Haja ya kwanza, ninataka mke, ninataka mume. Ni lazima umuombe Mungu jamani. Sawa? Lazima uingize ajenda. Sasa wengine unaweza kukutana na mtu umekutana na wadada wengi na wote umewapenda. Si unajua moyo hauna nani? Moyo hauna adabu. Ukikutana kona hii, lazima sana sisi wakaka ndo tuna changamoto, lazima utageuka. Hawezi kumpita mkutana umwambie, usimwambie hata mambo. Lazima utafanyaje? Sasa chukua hao wote waweke kwenye kikapu waombee. Sawa? Lazima ufanyaje? Ingiza maombi. Usianze kufanya bashi, usianze kubeti. Nitakayeingiza nitakayoshika ndio ya kwanza ndio huyo huyo. Usianze kubeti kwenye maisha yako.
Usije ukaweka mkeka kwenye swala la kuoa. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji maombi. Maombi. Roho Mtakatifu apite asachi, asachi, asachi. Yamkini hao uliowaona wote hawapo. Sawa? Na ufahamu tu uwe mdada uwe mkaka. Sasa wadada wanakuwa na changamoto ya kupendwa na mkaka zaidi ya mmoja. Anapendwa na huyu, anapendwa na huyu, anapendwa na huyu. Kama maombi hayataingia, hautampata mtu sahihi. Na unaweza ukampata mtu sahihi, sawa, ila ukawa umezua ugomvi na hao wengine. Mfano, wewe ni mdada umepata wanaume watano, wote wamekupenda. Mungu ukapiga maombi wewe, ikatiki kwa huyu wa kwanza. Wale wengine wote usije ukafikiri watakuwa na amani na wewe. Watamuona yule mume kafanyaje? Katuharibia. Kila mmoja atakuwa na hasira na yule aliyemuoa. Hamjawahi kusikia kwenye kesi ex kaua? Unaolewa na mtu ni sahihi ila hajafika hata hajaanza na wewe maisha, ex kafanyaje? Ka revenge. Kwa sasa ni maombi, unahitaji ufanye maombi. Ufanye maombi. Mungu apangue, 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 apangue. Usitumie nguvu za kibinadamu kwa sababu hakuna mahali nguvu ya kibinadamu inaweza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunahitaji kusali katika hili. Tena sio kusali tu, kusali sana. Wewe just imagine. Yesu alikuwa ni mwana wa Mungu. Akaomba usiku kucha apewe wanafunzi. Asubuhi kapewa Yuda Iskarioti. Usiku kucha kaomba, asubuhi anapewa nani? Msaliti. Wewe ni nani ambaye utaomba tu nomonomo tu alafu upewe mtu sahihi kirahisi hivyo? Sasa sikuambii kwamba ni ngumu, ila vyote vinawezekana. Sawa? Ingiza maombi, ingiza maombi, fanya maombi, usikwepe hatua ya maombi kwa kutaka kurahisisha maisha kwamba uitwe mke, uitwe mume. Sawa? Usirahisishe, usijirahisishe kiasi hicho. Uitwe mke wa fulani. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji mtu sahihi na majira sahihi yatimie juu yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima uingize maombi kwa hali na mali. Na hekima au mbinu ya tano ya kukusaidia katika kufanya maamuzi ya kuoa au kuolewa ni fungua moyo wako kupokea kile ambacho Mungu amesema. Bwana Yesu asifiwe. Fungua moyo wako kupokea kile ambacho Mungu amesema. Marko 14:36, yes, na Mithali 16:25. Ninaomba kwa muda niseme tu hii mistari. Si mnamjua yule kijana alienda mbele za Yesu kumuuliza nitafanya nini nipate uzima wa milele? Ilikuwa ni maombi yake hayo, apewe mbinu ya kuurithi uzima wa wapi? Wa mbinguni. Sawa? Ila alipopewa majibu akukubaliana nayo. Aliambiwa aliyetaka yale maombi aliomba kwamba niambiwe, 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 akadhamiria kwamba niambiwe namna ya kumpata mtu sahihi. Ila alivyopewa majibu aliondoka kimya kimya, hakuaga. Means aliyakataa hayo majibu. Tena aliondoka kwa huzuni kubwa mpaka Yesu akamsikitikia akasema, tazama ilivyo ngumu kwa tajiri kuingia ufalme wa mbinguni. Ni heri ngamia kupenya kwenye tundu la sindano kuliko tajiri. Majibu aliyakataa. Vivyo hivyo na wewe lazima ufungue moyo kupokea majibu ambayo Mungu atakupa. Yamkini unaenda kumwombea Kelvin awe mume, ukapiga magoti ukaomba ukaomba, mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, Mungu akaombea huyu sio. Sawa. Sasa sikuambii kama majibu yote ya Mungu anaweza akayakataa, hapana. Ila ninakufungulia tu mlango wa pili ufahamu lolote linaweza likafanyaje likatokea. Kwa sababu tunaenda kwa mapenzi ya Mungu, hatuendi kwa jinsi sisi tunavyotaka. Tunaenda kwa jinsi Mungu anavyofanyaje, anavyotaka. Kwa hiyo lazima ufungue moyo wako. Mungu akisema huyu sawa, huyu sawa, huyu hapana, huyu ndio. Sawa? Kwa sababu unaweza ukaletewa mtu mwingine sio yule wa machagulio yako. Bwana Yesu asifiwe.
Ukaletwa mtu ambaye ukimtazama nje hafanani na ulivyokuwa umeandika. Unarudi tena kwenye karatasi. Mimi niliandika mweupe, sio mweupe. Mimi niliandika mrefu, sio mrefu. Mimi niliandika mwembamba, huyu ana kitambi. Mimi niliandika awe na kazi, huyu hana kazi. Unarudi unasema sio sahihi. Kwa hiyo unamkataa mtu sahihi, unarudi kwenye maombi ambayo, unarudi kuombea maombi ambayo Mungu ameajibu, ukakataa majibu. Bwana Yesu asifiwe. Na ni kasumu ambayo inawasumbua wengi sana, kwa sababu sio wote wanaokubaliana na maombi haya. Sawa? Ni kasumu ambayo inawasumbua wengi sana. Wengine wanaamua ku decide tu, mimi nikae single kwa kuogopa. Kwa kuogopa gharama anaamua kufanyaje? Mimi nikae tu single, mimi nisioe, mimi nisioe. Nitafute tu mtu, nizalishe mtoto, nimlee mtoto wangu hivyo. Wengi wanafanya maamuzi ya design hiyo kwa kuogopa. Lazima umuingize Mungu akupe mtu sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na niwache na hizi hekima ambazo Mungu awafundishe zaidi ya mahali ambapo mimi nimeelewa. Bwana Yesu asifiwe. Awafungulie na zaidi na zaidi, na awape tafakuri ya zaidi ya hapa nilipoelewa, kwa sababu zipo mbinu nyingi za kumpata mtu sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Hii tu Mungu aliyofungulia ni sehemu tu ya hekima yake ya kupata mtu sahihi na kufanya haya maamuzi. Kwa hiyo nenda katafakari, umeandika, rudi tena tafakari, rejea notes zako mara kwa mara, ujifunze zaidi na zaidi. Mungu aweze kukusaidia kutoka kwenye hiyo koma ambayo unayo. Bwana Yesu asifiwe. Niwache na Roho Mtakatifu azidi kuwafundisha zaidi na zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Tumshukuru Mungu kwa neno. Yesu, tunasema asante kwa neno lako. Tunakushukuru kwa fadhili zako ambazo zimekuwa nyingi na zimekuwa nzuri juu yetu, e Bwana. Tunarudisha utukufu, heshima na enzi mbele zako. E Bwana, tunaliomba neno lako likathibitike na kusimama juu yetu. Tunaomba neema yako ikatuongoze na kutufunulia mapenzi yako, e Mfalme wa amani. Tukutanishe na watu sahihi, tutolee maulizo na mitazamo ambayo ipo ndani ya mioyo yetu. Wengine tuna mishangao hasa inapokuja swala la ndoa, wengine tuna mishangao hasa linapokuja swala la mahusiano. Tunaomba neema yako Yesu Kristo isimame pamoja nasi, utuongoze e Bwana katika njia yako e Mfalme wa amani, katika jina lako Yesu Kristo. Karibu Yesu Kristo, uzidi kusema nasi ukijibu maswali ya mioyo yetu e Bwana, ni katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti. Yote tunaomba nawe Mungu, tunaomba usimame pamoja nasi. Amen.